Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafuta yakakoma. Naongea juu ya imani na hii inachanganya. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mzee alivyokuwa ameenda, Bwana Yesu asifiwe sana, amepotea, ankufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa amewachia mzigo watoto, akawa amewachia mzigo mke wake. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Haleluya.
Amen.
Yeye alikuwa kazi yake ni kuitisha na kukula na alipi. Hakuna hatua yoyote ambayo alikuwa anaweza kuchukua ili kwamba maisha yake na watoto wake ikawe maisha yake, mtoto wake, watoto wake na mke wake ikabalike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna hatua alikuwa anaweza kuchukua mpaka ikafikia mahali akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, uwe ni mtu wa kuchukua hatua, usijikalie mahali tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza chora plani kwa akili yako na ukasema mwaka huu acha nifanye jambo hili ili kwamba watoto wangu ama maisha yangu yakaweze kubadilika na jamii yangu ishi vizuri, acha nikachore mchoro huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini huyo mzee hakuna laini aliyochora. Yeye alikuwa ni kuenda tu kama vile unaona kunywa pombe na kurudi nyumbani. Tena inakopa huko. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sijui alienda akafanya nini huko mpaka ikamaliza. Wakati alivyokuwa sasa kimeumana yazikwa, ndio sasa wakakuja wakaambiwa, wewe ukaenda kujua ya kwamba mzee wako utamdai, na hapa hakuna boma, tunachukua watoto wako tukawauze. Amen. Ikawa kimeumana, inakuja mahali sasa anaenda kuchukua hatua kama mwenye haki. Ukaenda kujua yule alikuwa ni nabii na yule mama alikuwa ni bibi ya nabii, na wakaenda kwa Elisha. So nataka niseme nini? Mama alichukua hatua akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaenda kwa Elisha nabii wa Bwana, akaenda akamweleza kila kitu. Ile ilikuwa ni hatua ya kwanza. Kwa jambo lingine naweza kuliweka pande hii. Unaweza kuwa mahali hapa na kuna mambo kwa akili yamekusonga, hauwezi, haujui utafanya nini. Kitu ya kwanza unaweza kufanya, hakikisha unaenda kwa mtu, chukua hatua ya kwenda mahali ukaweze kupata ushauri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye mama akachukua hatua akaenda kwa mtumishi wa Bwana na akaenda akamwambia ya kwamba mzee wangu aliniachia mzigo na huu mzigo utaenda wapi? Njia ikapatikana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie njia itapatikana kama utachukua hatua ya kusonga na kwenda mahali. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yeye alichukua hatua. Bwana, kitu ya kwanza yule mama alijifahamu ya kwamba yeye ni mwenye haki. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo alijua kabisa njia za mwenye haki huwa zinaongozwa na Mungu mwenyewe na huwa zinaimarishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, usife na ukaumia na shida mahali upo. Chukua hatua kuanzia leo. Wewe ni mwenye haki, nami nataka nikuambie utauona mkono wa Bwana, kwa sababu jinsi utakavyoanza kutoa mguu wa kwanza kwenda, hivyo ndivyo Bwana atakuimarisha na utaenda kufaulu, na baada ya kuimarishwa utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maenendo yako utaziona baraka za Bwana zimeandaliwa kwa ajili yako. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo nataka niseme nini? Mahali upo usijifungie, uwe ni mtu wa kuchukua hatua. Na kama ulikuwa umejifungia kwa nyumba miaka iliyopita, sasa hivi mwaka ni wako, anza kuchukua hatua ili Bwana akaimarisha hatua zako. Anza kuchukua hatua, toka sasa, anze kuenda. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Kila kitu kufaulu kwako ni hatua yako, ukaweze kunyosha mguu kusonga mahali. Amen.
Amen.
Usikae mahali pamoja, usikae mahali upo. Hapo mahali hautauona utukufu wa Bwana, hautauona nguvu za Mungu. Anza kuchukua hatua, anza kwenda. Mwambie Bwana, saa hii ninaenda, ninaelekea mahali fulani. Acha Mungu ukaweza kuniimarisha. Anza kutoka uende kwa imani, Mungu atakuonekania. Na si kwa imani, Mungu yupo na huwa anatenda. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usingojee kufa kama yule mzee. Badilisha maisha yako kuanzia leo, na maisha kubadilika ni wewe mwenyewe sasa. Ukaanza kuchukua hatua. Chukua hatua. Amen.
Amen.
Chukua hatua. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia nabii wa Bwana alivyoacha, endelea na yule alivyo elewana na yule mama mjane. Kitu cha kwanza alimuuliza alichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi haiwezi kutolewa ama chochote ambacho kiko mbele yako ambayo ni baraka ukose kuulizwa ni kitu gani ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ina sheria ya kwamba kama watoto wako hawajaenda shule, peleka watoto wako shule. Kama hawajasoma wasomeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wawe na shahada, wawe na degree, wawe na vitu vizuri, ni kwa ajili ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hatua pia umechukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaulizwa umeshika nini? Akasema niko na kashupa ka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe umetoka umeenda, unaambiwa uko na nini? Waambiwa sasa chukua hii jembe, lima hizi nyasi, ama chukua hii funguo ya gari, wewe utakuwa dereva wangu. Haleluya.
Amen.
Kuna ujuzi ama kuna hatua ya ujuzi lazima iwe ndani yetu. Hatua ya ujuzi kwa biashara na njia yoyote ni lazima iwe ndani. Utachukua hatua na kuenda, ni kitu gani umeshikilia kwa nyuma yako? Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Mimi sijaenda shule, sijafanya lolote, na kuambia kusoma ulisoma, ni uvivu ambao uko nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha uvivu. Haleluya. Acha uvivu. Ukiacha uvivu, Mungu atakusaidia na atakushikililia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena Mwokozi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hii inamaanisha muujiza unaanza na inategemea na wewe jinsi ulivyo na ulicho nacho katika mkono yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ulivyo ndivyo ulivyo, hivyo ndivyo utakavyobaki. Sema amen.
Amen.
Kama vile ulivyo na ndivyo hivyo ndivyo utakavyobaki. Haleluya.
Amen.
Chukua hatua ya kufanya huduma ya Bwana. Chukua hatua ya kufanya biashara. Chukua hatua ya kutafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikae tu kwa nyumba useme kwamba ulirogwa. Nani alikuroga? Kama si akili yako ya uvivu. Wewe waamini kurogwa wewe? Mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waamini kabisa? Siamini hilo. Maanake mimi siliamini hilo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mimi siliamini hilo na sitawahi kuliamini hilo katika maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unisomee katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3, hapo tu peke yake.
Wafalme wa Pili mstari wa 7,
Mlango wa 7 mstari wa 3.
mstari wa 7 wa 3 inasema, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mpaka tufe? Tukisema tutaingia mjini, mji mna njaa, basi nasi tutakufa humo, nasi tutakaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukalilinde jeshi la Washami, tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Tukalende.
Mstari wa 5. Basi akaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, Kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa
Bwana alikuwa amewasikiliza.
amewasikiliza Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme na wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri.
Tosha, acha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona vile kunaenda. Hii nataka kupatia mfano tu kidogo ukaweze kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hao waine wa ukoma, walipokaa ni mahali ambapo maisha yao yalikuwa chini na mazingira ya mji ule ilikuwa iko chini, kama jinsi vile ambavyo nachiona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikafika mahali wakaambiana, wakasema sisi waine acha tukaweze kutoka, tukachukua hatua ya kuenda. Wakati huo Samaria walikuwa hawana chakula. Samaria kilikuwa kimeumana, na hao watu waine wa ukoma walitokana Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakakaa Samaria, hali ikawa ni ngumu, wakasemezana, twendeni tutoke, tuchukue hatua. Na unaona wale waine walivyoanza kuchukua hatua zao kwenda, maisha yao ilianza kubadilika. Na katika hali hiyo ilibidi hata Samaria mzima ikaweze kushuhudia ushindi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaambiana, twendeni tukatoke, tuchukue hatua, twende kwa kambi ya Washami. Maana wakati huo vyakula vinapatikana kule, lakini Samaria ilikuwa hakuna. Kwa hivyo walikuwa wamegawanya Samaria na kule kwa Shami pande ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli walichukua hatua, wakaanza kuenda, wakamwamini Mungu, Mungu anayeimarisha hatua za wenye haki. Wakatembea, wakatembea, wakienda wakimwamini Mungu. Haleluya.
Amen.
Inafaa uchukue hatua, inafaa uanze.